Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji, na siku ya leo basi nimetua kabisa maeneo haya ya Upanga ambapo ni karibu sana na parokia ya Muhimbili, ambapo parokia hii kiukweli inafanya kazi kubwa sana ya kuhudumia wagonjwa, lakini si wagonjwa wa mwili tu, hata wa kiroho. Na hapa nilipo ni nyumbani kwa mapadri ambao wanahudumia parokia hiyo ya Muhimbili. Ni mapadri wa shirika la Wakamiliani, wanapenda kujiita wahudumu wa wagonjwa, ndiyo karama ya shirika hili. Nipo naye Padri Patrick. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, ndugu yangu.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Wito Wangu.
Asante sana ndugu yangu.
Na ninapokukaribisha basi moja kwa moja nikukaribishe kutufungulia kipindi kwa sala ili tuweze kuendelea tukiwa na Mungu.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Amina. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, uliye asili ya hekima yote, kwa hekima yako ndiye uliyepanga majira na nyakati. Tunakushukuru kwa wakati huu ambao umetujalia, wakati huu na siku hii njema ambayo umetukirimia. Basi tunakualika wewe mwenyewe ukawe pamoja nasi katika kipindi hiki, ili haya tutakayoshirikishana yakatufae katika maisha yetu, katika utume na katika utumishi wetu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Amina. Nikushukuru Baba kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala, na nikukaribisha tena mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki. Kipindi hewani ni Wito Wangu, na leo niko naye Padri Patrick Bwakila ambaye yeye ni wa shirika la Wakamiliani.
Ndio.
Nisianze mbali sana, tuanze hapa kwenye Bwakila baba. Hapa pananipa hamasa kweli, nitamani kufahamu Bwakila hawa ni watu wa sehemu gani?
Asante sana. Bwakila ni jina la mtoto wa kiume katika ukoo moja kati ya koo za Waluguru. Kwa hivyo mimi ni Mluguru kabisa.
Watu wa milimani.
Watu wa milimani huko kwenye milima ya Uluguru juu kabisa.
Nafahamu vizuri hawa watu wa kushangaa shangaa muda wote.
Aha.
Ja.
Si kweli, watu tu
Na nakushukuru sana walau tumefahamu asili kidogo, lakini katika kufahamu historia hii ya Wito Wangu, mimi ningetamani walau tufahamu chimbuko kidogo, lakini katika chimbuko hili nikurudishe nyuma siku ile ambayo mama Patrick na baba Patrick mzee Bwakila mwenyewe wanapata furaha kama familia kumpata mtoto na wakampa jina Patrick. Hivi ilikuwa ni mwaka gani na wewe unakumbuka nini katika kumbukumbu za malezi kipindi hicho?
Aha. Kwa kweli nilizaliwa tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 1990 hapa hapa Dar es Salaam katika hospitali ya Amana.
Oh.
Ndio nilizaliwa nikiwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto watano katika familia yetu.
Ndio.
Baba yangu mzee Atanas Paulo Kobelo na mama yangu anaitwa Consolata Patrick Mwenda. Kwa hiyo
Sasa hii Bwakila sasa imetoka wapi? Mbona naona sasa wote hawana hiyo Bwakila?
sasa kama nilivyosema tangu mwanzo, mimi ni Mluguru na Waluguru kila mmoja huwa ana jina lake. Sio uchukue jina la mwingine, bali unakuwa na jina lako kwa sababu ya pale ambapo umezaliwa, kwa sababu ya ukoo wako umezaliwa. Na kila mmoja anategemewa kuwa baba fulani ama mama fulani kwa kadiri ya mila na desturi za Kiluguru. Na ndio maana wakati mwingine hata nikienda kwetu kule kijijini na ninajitambulisha kwamba mimi ni baba Kobero, kwa sababu kulingana na ukoo niliokuwepo, watoto ambao watazaliwa kutoka ukoo wetu, kama wa kiume ataitwa Kobero na wa kike ataitwa Kibua.
Aha. Oh.
Kwa hivyo kila mmoja ana jina lake. Kwa hivyo mimi nina jina langu Bwakila katika familia yetu.
Bwakila.
Kwa hiyo watoto wote wa kiume kwenye familia yetu tunaitwa kina Bwakila. Sasa unatofautisha Bwakila yupi unayemtaka? Bwakila mkubwa, Bwakila mdogo, Bwakila mdogo kabisa. Kwa hiyo iko hivyo.
Umesema ni mtoto wa tatu katika familia.
Ni mtoto wa tatu ndio.
Na katika familia yenu mmebarikiwa kuwa wa kiume wangapi na wa kike wangapi?
Tuko wa kiume wa 4 na wa kike moja.
Oh, kike mmoja tu.
Mmoja tu aliyenitangulia mimi kuzaliwa.
Hajaamua kuingia utawa tukamilishe.
Hapana, hapana, hapana. Yeye ashaingia kwenye wito wa ndoa huko.
Oh. Na wazazi pengine kipindi hicho wakati wanakulea wewe katika malezi ya udogo, nini hasa ambacho unakumbuka kwao katika malezi walikuwa wakifanya na wewe unaona wazazi wangu wana haki, nina haki ya kuwashukuru?
Yeah. Kwanza kikubwa ambacho ninachivunia kutoka kwenye malezi ya wazazi wangu, mambo kadha.
Mm.
La kwanza, maisha ya kukaa pamoja, maisha ya kukaa nyumbani.
Mm.
Kwamba sio kuzurura tu kama hauna mahali pengine pa kukaa. Kukaa nyumbani, lakini nyumbani usikae peke yako, kukaa na wengine.
Mm.
Hiko ndicho ambacho hata kwenye kabila letu tunasisitiza sana Waluguru kwamba maisha ya jumuiya, yani kukaa pamoja. Hakuna mtu anayepaswa kukaa peke yake kama vile ni kisiwa, hapana. Unapaswa kukaa na wengine na kukaa pamoja na watu wengine. Hiyo nimejifunza, iko cha kwanza. Lakini cha pili ambacho nimejifunza kutoka nyumbani ni kutimiza wajibu. Kila mmoja ana wajibu wa kutimiza. Kwa hivyo usipotimiza wajibu unaonekana wewe uko tofauti. Kwa hiyo unapaswa kutimiza wajibu. Kwa hiyo mambo hayo makubwa mawili yamenisaidia sana, ambayo naona mpaka sasa hivi kwenye maisha yangu kama padre yana effect kubwa sana.
Mm.
Kukaa pamoja na wengine na kutimiza wajibu.
Mm-hmm. Na pengine hili swali niulize, labda unaweza kuwasaidia kutujibu. Kati ya baba na mama, nani alikuwa anatamani wewe uwe padre?
Mama.
Mama.
Mama. Kwa sababu unajua mara nyingi watoto tunakuwa karibu zaidi na mama kuliko baba.
Mm. Mm.
Ingawa baadaye baba amefurahi zaidi nadhani kuliko mama, sijui. Lakini tangu nikiwa mdogo, kwa sababu mama tulikuwa tunakaa naye nyumbani muda mwingi kwa sababu ya kazi, baba alikuwa ni wa kusafiri.
Mama.
Kwa hivyo alikuwa akae nyumbani muda mrefu.
Mm.
Kwa muda mwingi tuko na mama nyumbani.
Na matamanio yako ilikuwaje? Mama ndio aliyasukuma? Maana kuna wengine unajua wanaenda seminarini kwa sababu baba au mama akasema lazima usome seminari. Lakini mwingine anaenda kwa sababu nafsi yake anaisikia ule wito wa Mungu anausikia kutokea ndani. Lakini mwingine anaenda kwa sababu tu seminarini ngoja niende tu nikapata elimu niondoke, alafu unajikuta unakutana na wimbi la wito.
Aha.
Kwako iko wapi hapo?
Kwangu mimi ni tofauti sana.
Mm.
Mimi binafsi ndo nilipenda kwanza.
Mm-hmm.
Nikawashirikisha wazazi. Nakumbuka wakati tuko shule ya msingi, hasa darasa la 7, tulifanya mtihani, nikataka kwenda kujiunga na seminari ya Visiga pamoja na wengine kutoka parokia yetu.
Mm.
Kaongea na wazazi kwamba ninataka kuwa padre na mimi nataka kwenda kusoma seminari
Hiyo parokia ni Morogoro au hapa Dar es Salaam?
hapa hapa Dar es Salaam. Parokia yangu ya nyumbani hapa Dar es Salaam ni parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Yombo Dovya.
Oh, Yombo Dovya.
Sasa kaomba wazazi nataka kwenda seminari, wakasema sawa. Basi mimi mwenyewe ndo nikachukua initiative ya kwanza fomu na kufuatilia mambo yote, lakini wazazi ninawapa tu taarifa kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Mm.
Ingawa sikusoma seminari, sikupata bahati ya kuingia seminari.
Kwa ukaenda kusoma kawaida.
Hii nikaenda kusoma shule zetu za serikali hizi, shule moja inaitwa Temeke Sekondari, moja kati ya shule za kata, ndipo ambapo nilitokea huko.
I say. Sio tu moja kati ya shule za kata, mimi nazifahamu. Moja kati ya shule ambazo ukisema yani Temeke sehemu ilipo.
Uswahilini.
Labda umalizie hivyo.
Sorry, Uswahilini kule ndo nilikotokea.
Kwa Temeke kule ulisoma form 1 mpaka
Nilisoma form 1 mpaka form 4, alafu advance nikasoma Kibasila.
form 4. I say.
Kwa hiyo zote zilikuwa ni day school na mchanganyiko. Kwa hiyo
Yaani namna unavyonitamkia hivyo inanipa ishara kwamba darasani ulikuwa uko vizuri.
si sana.
Toka Temeke kuingia Kibasila inanipa mwanga.
Si sana.
Mm.
Si sana. Siwezi nikasema kama ilikuwa ni vizuri sana, wakati wengine wana score A, mimi napata pale B. Lakini nilikuwa na faulu.
Ndio.
Nilikuwa na faulu, sikuwahi kukata tamaa. Ingawa kuna masomo yalikuwa yananipiga na feri, lakini sikuwahi kukata tamaa. Nilikuwa napambana.
Na Kibasila pale uliingia kwa mchipuo gani?
Kibasila nilisoma HKL, History, Kiswahili na Language.
Oh. Na language. Kwa kumbe leo niko na mwanahabari ambaye ameamua kuwa padre.
Na lengo la wewe kuchukua masomo hayo pengine ulikuwa na mtazamo gani? Tayari ulikuwa tayari una matamanio ya of course umeniambia hapa kwamba ulikosa nafasi ya kuingia seminarini, lakini baada ya kukosa hiyo nafasi umesoma mpaka kidato cha sita katika mazingira ya nje, bado ile hali ilikuwa ndani ya moyo wako kufukuta, au tayari ulipochagua HKL ukasema hapa nikimaliza nikitusua tu mass communication journalism naingia pale UD?
Laha. Sasa labda nikurudishe nyuma kidogo, nikusimulie vizuri kabisa mambo haya.
Hapo kidogo tuweke sawa.
Ehe. Nilikuwa napenda kuwa padre tangu nikiwa mdogo. Sasa tukienda kanisani nilikuwa napenda nikae viti vya mbele na pembeni ili nione kinachoendelea kule altareni, na hata wakati ule kipindi kile kupeana amani, watumishi wale wanatoka kule mbele altareni wanapita wanapatia pia amani waumini. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda nikae mbele nione kinachoendelea altareni, lakini pia nikae sehemu zile za njia ili watumishi wakipita wanipe mkono kunipatia amani.
Akipita tu
Kwa kweli kwangu ilikuwa ni faraja kubwa sana. Nilikuwa najisikia vizuri kupeana mkono na watumishi wale wa altareni.
watumishi
Kwa najua siku hiyo nimesali. Lakini sasa kwa mazingira ya parokia yetu wakati huo, kabla parokia yangu ya Yombo Dovya haijaanzishwa, tulikuwa tunasali parokia Mtakatifu Kamili Yombo Kiwalani. Sasa watoto wale ambao tujapokea komunyo ya kwanza tulikuwa na sehemu ambayo tunasali. Wakubwa ambao na wale ambao wamepokea wanasali kwenye jengo la kanisa yenyewe parokia. Kwa hivyo mara nyingine nilikuwa natoroka kule kwa watoto naingia kanisa kubwa ili niweze kukaa pale mbele nipane mkono na watumishi na nione padri anachofanya.
Upate mkono wa watumishi.
Na tukirudi nyumbani basi michezo ya kitoto tukishacheza kibaba na kimama tunasema tugizeni kimisamisa. Mimi ndio padre sasa, nasimama mbele nawaambia watu bwana wewe nanyi hivyo.
Hii naipata leo. Kumbe kuna mchezo wa kimisamisa.
Ehe. Mchezo wa kimisamisa tunaigiza yale tuliyoyaona kanisani na watoto wenzangu.
Oh.
Lakini pia mara nyingi mimi ndo nilikuwa padre.
Ha.
Alafu tulikuwa na mchezo mmoja tunachukua vile visoda. Visoda ndani kuna ganda keupe kale.
Keupe kale,
Tulikuwa tunabandua, kwa hiyo tunafanya kama sakramenti, tunaigiza, unawapatia wengine. Kwa hivyo nilianza hivyo, nilipenda sana. Mpaka baadaye nimeanza shule ya msingi, nilipokea komunyo ya kwanza. Nilipopokea tu komunyo ya kwanza, wiki iliyofuata nikaenda kujiunga na ministranti na mimi nikawa mtumishi. Kwa kweli nilipenda na nilikuwa natumikia misa zile za asubuhi kila siku kila siku, kwa sababu parokia na shule ziko jirani, shule ya msingi natumikia hapo. Baada ya kufanya mtihani wa Visiga na sikuchaguliwa, sikupata nafasi ya kuingia Visiga, kwa kweli nilihuzunika, niliumia mno, na nikasema kuanzia leo mimi sitaki tena haya mambo ya kuwa padre kabisa.
Padre.
Nikamwambia mama, mimi sitaki tena. Akauliza kwa nini? Nikasema mimi mbona sijachaguliwa kwenda kusoma seminari, nitakuwaje padre na sijasoma seminari? Basi mimi sitaki tena, afadhali mimi nitakuja tu kuoa. Mama akanyamaza, akaniambia tu sawa, lakini muda bado upo. Nikasema sawa. Matokeo ya serikali yalipotoka, nikachaguliwa kwenda shule ya Temeke Sekondari kwanza form 1. Form 1 nilisoma na utundu utundu wangu ule umri wakati huo, utundu utundu, nilisoma hivyo na utundu utundu. Form 2 nilikuwa bado katundu katundu na tulikuwa nakimbia, wakati mwingine natoroka vipindi, hasa kipindi cha dini. Nilikuwa kati ya wale ambao tunakimbia vipindi vya dini sana. Sasa nakumbuka siku moja tukiwa form 2, muda wa kipindi cha dini ulifika, kama kawaida tukataka kutoroka. Bahati nzuri, sio bahati, niseme bahati nzuri, sio mbaya. Wakati tunatoroka hivi kama tujatoka kwenye geti, akapita mwalimu wa nidhamu akiwa na bakora. Na yule mwalimu alikuwa anasifika pale Temeke, akikushika hizo fimbo utakazopigwa hautakaa chini, kwa sababu alikuwa anapiga makalio. Basi baada ya kumuona mwalimu, kwa wanafunzi wote inabidi tukimbie tu tuingie kwenye chumba chochote cha dini. Bahati nzuri kwangu pia niseme pia bahati nzuri nikaingia kwenye chumba cha walokole. Ilikuwa ni kasfeta nadhani. Nikaingia hapo. Kakuta wanaimba na sisi tukajichanganya humo, kumbuka tulikimbizwa kule. Na kuingia humo ndani wakainaimba imba na sisi tunajibaraguza tunaimba, mambo yakaenda, tukakaa. Sasa yalipokuja wakati wa somo, kwa kweli hapo lile ambalo nilikataaga likarudi kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu mafundisho ambayo alikuwa anatoa yule mwalimu kwa kweli yalinichoma, kwa sababu Alizungumza vitu ambavyo si vizuri kwa kanisa Katoliki, kama kuponda kanisa Katoliki. Nikajiuliza na mimi ni Mkatoliki, niko humu. Tena wakati huo nilikuwa mtumishi parokiani kwetu, lakini pia ni kiongozi wa jumuiya yetu ya vijana, lakini pia ni kiongozi katika umoja wa vijana parokia yangu. Kwa hiyo na nafasi hizo zote, alafu shuleni ninakimbia kipindi cha dini, naenda kuingia kule kanisa ambalo ninalitumikia nyumbani, shuleni linatukanwa.
Kuelewa? Hapo kandamizwa.
Roho iliuma, nikatamani kutoka, nikasema acha nikitoka kuna mwalimu. Nikavumilia. Baada ya kumaliza kile kipindi tuliondoka nyumbani, lakini siku ile sikuwa na amani. Yale maneno yalinichoma mno. Wiki iliyofuata kipindi cha dini kilikuwa Jumatano. Wiki iliyofuata Jumatano asubuhi nikawafuata dada fulani ambao nafahamu ni Wakatoliki. Nikamwambia leo Wakatoliki tunasali peke yetu kwenye chumba chetu. Wenyewe wakashangaa wakasema, "He, Patrick, imekuwaje leo una dini?"
Ni kwamba mlikuwa mnachanganyika Wakristo wote.
Wote umo.
Aha.
Kwa sababu
Lakini mtoaji mafundisho anaweza akaja wa aina wa dhehebu lolote.
wa dhehebu la wenzetu. Sisi Wakatoliki hatukuwa na ule umoja.
Okay. Aha. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaambia wale wadada ambao nawafahamu ni Wakatoliki, wenyewe kwanza walishangaa wakasema, "He, hata wewe imekuwaje leo?"
Mhm.
Nikamwambia watu huwa tunabadilika, twende. Basi tukatafuta chumba chetu, tukaanza kuwapitia wale ambao tunajua ni Wakatoliki. Kama mtu anambia Wakatoliki kipindi cha dini tunakutana chumba namba fulani. Kweli tukajikuta muda wa dini umefika, tukaingia karibuni watu 10 na hivi. Tukaanza tukasali, tukafungua kipindi, tukaweka somo hapo. Dada mmoja kati ya dada wawili aliandaa somo, akasema hapo somo. Alafu baadaye kila mtu akatafakari. Mimi nikawa wa kwanza, nikasema jamani, mimi nikiri makosa kwamba mimi ni Mkatoliki, ninafanya parokiani kwangu, mimi ni mwenyekiti wa ministranti wakati huo, pia ni mwenyekiti wa jumuiya yetu ya vijana, lakini pia nilikuwa katibu msaidizi wa vijana parokiani.
Mhm. Mm. Mm.
Nimefanya makosa ya kuasi ukatoliki wangu shuleni. Kwa hivyo mimi naomba mnisamehe. Kuanzia leo mimi nitabaki kuwa Mkatoliki na nitaili imani yangu Katoliki hapa shuleni. Kila mmoja naye akasema hata mimi, hata mimi, hata mimi.
Mm.
Ndio tukaanza sasa kukusanya Wakatoliki wengine mpaka tukafungua tawi la TYCS Temeke Sekondari, na mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kwanza ya TYCS Temeke Sekondari waasisi.
YCC. Waasisi. Mm.
Sasa baada ya hapo jina taratibu likaanza kubadilika, jina langu kutoka Patrick kwenda Paroko.
Mm. Aha.
Watu wakaanza kuniita tu Paroko, Paroko, Paroko.
Paroko. Mm.
Sijui alilianzisha nani, lakini baadaye mpaka namaliza form 4 jina ambalo lilikuwa linajulikana ni Paroko.
Paroko.
Basi tukaenda hivyo taratibu, ile hamu ya kuwa padre ikarudi tena tena kwa nguvu kweli kweli. Nadhani lile jina Paroko ndio ambalo lilisaidia.
Mm.
Kwa basi nikazungumza na mapadre kadhaa kadhaa ambao ninakutana nao sawa walezi wa YCS kuhusu wito, wakaniambia ukimaliza form 6 ndio watachukua hawa na hawa. Nikasema sawa. Na parokia ninayotoka mimi ni parokia ya Wakamiliani, kwa hiyo tulilelewa na mapadre wa Kamiliani. Nikachagua baada ya kumaliza form 4 nikachaguliwa kwenda kidato cha 5 na cha 6.
Mm.
Wakati niko kidato cha 6 mwanzoni kabisa, nikasema sasa muda umefika wa kufanya maamuzi. Wazazi sikuambia tena.
Mm.
Tangu niwaambia wakati ule shule ya msingi, huku mbele sikuwahi kuambia kabisa.
Tena.
Nikaandika barua kuomba shirika la Wakamiliani. Ilikuwa katikati hapo ya kidato cha 6 kuomba Wakamiliani. Nikaandika, nikampatia alikuwa mkuu wa shirika wakati huo, alikuwa anaitwa Father Shukrani Mbiligenda.
Mm.
Nikampatia. Alipofika nyumbani kule Vituka akasoma, akanipigia simu akaniambia, mwanangu, nina furaha sana kupata barua yako.
Barua yako.
Nilikuwa ninakuona na nilitamani siku moja uje unishirikishe, lakini nashukuru kwamba umeniletea hii barua.
Mm.
Kwa sababu yeye Father Shukrani pia alikuwa ni mlezi wa vijana pale parokiani kwetu na mimi nilikuwa kiongozi wa vijana. Kwa hivyo baada ya kupata lile ombi akaniambia basi tutakutaarifu nini kinafuata.
Mm.
Baadaye mwezi wa 12 hivi, mwezi wa 11 nikapigiwa simu na padre mwingine anaitwa Father Hubert Mroso ambaye ndo alikuwa mkurugenzi wa miito wa shirika la Wakamiliani kwa wakati ule.
Mm.
Akanipigia simu akaniambia siku fulani ninakuja hapo parokiani Dovya, ninaomba nikutane na wewe. Nikamwambia sawa. Nikaenda siku ile ikafika, tukakutana tukaongea, akaniambia tumepata ombi lako na tunakukaribisha kwenye hatua ya kwanza ya kujiunga shirika letu Come and See.
Mm.
Inaitwa Come and See.
Nataka nishangae, nilikuwa nasubiria hilo neno uniambie.
Nitamkie Come and See.
Come and See.
Ukaenda kwanza kuona.
Nikaenda. Sasa kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha shule, ilibidi nikaomba ruksa shuleni. Ilikuwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 hadi tarehe 10 mwezi wa 12. Kwa hiyo kulikuwa karibu na wiki nzima sipatikani shuleni. Kwa hiyo nikaenda kuongea na mwalimu wa darasa, mwalimu wa darasa akanipeleka kwa second mistress pale Kibasila. Second mistress naye ni Mkatoliki mzuri sana. Akaniambia, mwanangu, ni unataka kuwa padre? Nikamwambia ndio. Akaniambia twende. Akanichukua akanipeleka kwa mwalimu mkuu. Na mwalimu mkuu naye mzuri alikuwa Mkatoliki. Basi yani nikajikuta yani ikawa rahisi na nikapewa na baraka zote na wale mwalimu mkuu na msaidizi wake na mwalimu wa darasa.
Ikawa rahisi tu.
Wakamwita mwalimu wa taaluma, yani walimu wakakusanyika, wote wakanipa baraka kwa sababu mwanetu nenda ukatafakari pia, hata hao pia ni maisha, sisi tunakuunga mkono. Basi nikapata baraka ya walimu shuleni, nikaenda kwenye Come and See kwa siku hizo 10. Ndio hapo sasa, kabla sijaenda ndio nikawaambia wazazi, nikamwambia lile ambalo nililitaka wakati ule sasa limerudi na tayari nimeshaandika barua, nimeshaomba kwa Wakamiliani na wameniita niende katika hatua ya kwanza.
Na umeshakubaliwa
Wazazi wakashangaa, lakini mama akasema muda umefika, nenda. Nakumbuka wakati aliniambia muda bado upo. Kama akaniambia tu muda umefika, nenda. Kwa ndio nikajiunga na shirika la Wakamiliani katika hatua ya kwanza. Baada ya zile siku kuisha, nikarudi nikaenda kuonana na walimu, nikawapa ripoti niliyojifunza kule kwenye Come and See, niliona na maamuzi yangu sasa baada ya Come and See, nikamwambia bado ninawiwa, ninajisikia kuwa padre wa shirika hili la Wakamiliani.
Kwa nini ikawa umeamua Wakamiliani? Ni kwa sababu wako parokiani kwako au umekuwa ukiwazoea kuwaona sana? Nini hasa yani, kwa nini isingekuwa kwamba okay sawa ndio hamu imeshakuja na wakati umefika, yapo mashirika mengi, kwa nini ikatokea umeliona Wakamiliani?
Ya, kimsingi wakati ule mashirika nilikuwa nafahamu nilikuwa ni machache mno. Nilikuwa nafahamu Wakamiliani, nilikuwa nafahamu wa Consolata na wa Don Bosco ambao niliwafahamu kwa kipindi niko shuleni.
Okay, vijana.
Lakini Wakamiliani nilivutiwa zaidi na karama, maana kuwaona wale mapadre Wakamiliani wanavyofanya, kuwatembelea wagonjwa majumbani na kuwahudumia, kuwapelekea sakramenti, na wakati mwingine wanawapelekea mahitaji yale ya kibinadamu, kwa mfano vyakula, nguo. Kwa mimi nilipenda karama ya Wakamiliani kuwahudumia watu wengine hasa wagonjwa. Kwa hiyo mapadre wa Wakamiliani walikuwa wanafanya, na mimi nikavutiwa, nikasema huku huku, kwa sababu kitu ninachopenda kuwahudumia wengine, basi nikaingia, ndio maana nikaomba kujiunga Wakamiliani.
Sababu nzuri sana hiyo, na mimi nafurahi sana kuona kwamba leo hii umekuwa mhudumu wa wagonjwa.
Wagonjwa.
Baba, turudi hapa baada ya kwenda kuona namna shirika ambavyo limekualika na ukatazama na ukasema kwamba nitajiunga na Wakamiliani. Hebu twende sasa safari yako inapoanza, tunaenda kujiunga shirikani, tunaingia kwa masomo na majiundo. Ilikuwaje hapo?
Basi baada ya hatua ile ya kwanza Come and See, hatua inayofuata kwa ratiba ya shirika la Wakamiliani tunaita orientation. Unapewa malezi ya mwanzo, utangulizi kuhusu maisha nzima ya shirika la Wakamiliani. Na wakati ule malezi yote yalikuwa yanafanyikia Nairobi, Kenya. Kwa hiyo mara baada tu ya kumaliza kidato cha sita nilikaa tu wiki mbili. Nilimaliza mwezi wa pili, mwezi wa tatu mwanzoni kabisa nikaenda Nairobi kwa ajili ya kuanza sasa hatua hiyo ya kwanza ya awali ya orientation, ambayo tulikaa kule Nairobi miezi mitatu na tukarudi Tanzania. Na baadaye basi mwezi wa 8 nikaenda sasa kuanza falsafa mwaka wa kwanza kule kule Nairobi, Kenya.
Nairobi.
Kwa hiyo ilikuwa mwaka 2012. Kwa hiyo nilisoma falsafa Nairobi, Kenya katika taasisi ya falsafa ya Consolata. Ni shule ambayo inasimamiwa na misionari wa Consolata. Kwa tulikuwa tunasoma pale, na 2015 nikamaliza falsafa, nikarudi Tanzania, na 2015 ile ile mwezi wa 7 nikaanza hatua ya unovisi. Kumbuka nilijiunga shirika la watawa, na utawa unaanzia kwenye novitiate sasa.
Okay.
Pale ndo najifunza mengi zaidi kuhusu maisha ya utawa, karama ya shirika na mambo yote yanayohusu maisha ya utawa kwa undani zaidi tunajifunza wakati wa unovisi. Kwa hiyo kwanza 2015 tarehe 14 mwezi wa 7 2015 nilianza hatua ya novitiate mpaka tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2016 ndio niliweka nadhiri za kwanza, na basi katika nadhiri za kwanza ndipo nilivalishwa rasmi vazi hili unaloliona la Kikamiliani. Ingawa haikuwa hii, lakini inafanana na hii. Hii nilivalishwa wakati wa nadhiri za daima.
Aha.
Lakini vazi ambalo linafanana kabisa na hili, vazi rasmi la kitawa la shirika la Wakamiliani.
Na kuna utofauti gani wa mtu ambaye ana nadhiri za mtawa ambaye ana nadhiri za muda na yule mwenye nadhiri za daima katika shirika la Kamiliani? Tunawatofautishaje hawa? Yaani tunajuaje huyu ni mtawa wa nadhiri za daima na huyu ni wa muda?
Kimsingi nadhiri hazina tofauti, jina tu lile kwamba za muda, za daima ndio ambazo zinaleta tofauti, lakini kimsingi kushaika nadhiri wewe ni mtawa, iwe za muda ziwe za daima.
Mm.
Kwa falsafa ya shirika la Wakamiliani, watumishi wagonjwa, wewe ni mtawa Mkamiliani as long as umeweka nadhiri.
Mm.
Kwa sababu tukisema kwamba hawa wa muda, hawa za daima, tunauondoa ule undugu.
Mm. Mm.
Kumbuka sisi sote tunaunganishwa na nadhiri, hatuunganishwi na umri au wapi tumetokea. Nadhiri zetu ndizo zinazotuunganisha, kwa sababu katika nadhiri zile sisi tunaweka nadhiri nne. Ile ya kwanza, zile tatu za kwanza za kanisa, lakini kuna moja ambayo ni tunaongeza kama sheria ya shirika, ukiondoa utii, ufukara, usafi wa moyo, lakini shirika letu na nadhiri ya nne, kuwatumikia wagonjwa hata katika hatari ya kufa mimi mwenyewe.
Mm.
Kwa hivyo wote tunaweka nadhiri hiyo. Kwa hiyo nadhiri ndio zinazotuunganisha, hatuna tofauti. Tofauti tu ni jina kwamba huyu ni za daima, huyu ni za muda. Na labda tofauti nyingine inakuja kwamba sasa kwenye mambo labda ya utawala na maamuzi, huyu mwenye nadhiri za daima ndiye anayekuwa kwenye ule upande wa maamuzi, kwamba kuna kitu fulani kwenye shirika bidi mjadili na kufanya maamuzi, basi wale wenye nadhiri za daima tu ndio watakaoshiriki kwenye kufanya yale maamuzi.
Mm.
Lakini kwenye mjadala hata wenye nadhiri za mwanzo wanaweza wakashiriki. Kwa hiyo tofauti ni hapo tu.
Mm-hmm. Na umesema ulifurahi siku ambao unavalishwa vazi hilo katika nadhiri. Zilikuwa za muda za kwanza zile.
Za kwanza za.
Hebu tuendelee hapo ili watazamaji pia waendelee kusikia vizuri kabisa. Hamu yetu ni tufike siku ya upadrisho.
Ya, kwa kweli nilifurahi. Siku zote nilikuwa na admire nikiona wengine wale ambao tayari wana nadhiri, wanavaa kanzu nyeupe hivi na msalaba mwekundu na melemeta kifuani.
Mm,
Nilikuwa na aspire na mimi siku moja nitafika. Ingawa hapo katika safari kuna changamoto hazikosekani, lakini bado nasema na mimi nitafika, nitakuwa mkamiliani, nitavaa vazi la kikamiliani. Kwa hiyo furaha yangu ilikamilika wakati ule, na tangu siku ile nilijiona mtu mwingine tofauti na yule ambaye nilikuwa kule mwanzo kabisa.
mm, mm-hmm. Na hapo sasa nilikuwa natamani kusikia baada ya kutoka nadhiri za zile za kwanza, tuende tuone ni muda gani pia hasa mtu anakaa kwa ajili ya kufikia nadhiri za daima, na kama baada ya kufanya nadhiri za daima, je, kuna uamuzi kwamba unaamua kuwa mtawa milele baada ya kufunga nadhiri za daima, au kuna uamuzi wa kwamba naweza nikawa pia padri?
Za kwanza.
Maana mashirika mengine yako hivyo, unaweza ukaamua kuwa mtawa na usiwe padri na ukaendelea kuwa mhudumu ndani ya shirika, au ukaamua ndio nimefunga nadhiri ya daima na nataka kuwa padri.
Ndio.
Nafikiri hapo ndipo kunapokuwa na utofauti pia kwa wengine.
Ndio. Ya, kimsingi wakati wa novitiate ndio tunafanya mambo haya yote, kuchagua state ya maisha yako kama mtawa, kwamba utaishi kama mtawa ambaye utabaki kuwa brother ama mtawa ambaye utakuwa padre.
Mm, mm,
Kwa mimi nilichagua kuwa padre wakati ule wa unovisi. Kwa hiyo kuna fomu maalum tunajaza ya kuchagua religious state ambayo utakuwa ukiishi.
mm.
Kwa baada ya kuweka nadhiri zile za kwanza, na nadhiri za kwanza unaweka kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa kila mwaka unakuwa unarudia, unarudia, unarudia. Kwa mara baada ya kuweka nadhiri za kwanza, basi nikaenda kusoma teolojia pale chuo kikuu cha Jordan pale Morogoro.
Ndio.
Teolojia kwa miaka 4 kuanzia 2016 hadi 2020. Na hapo basi kila mwaka ikifika ile tarehe ya niliweka nadhiri nilikuwa ninarudia, ninarudia, ninarudia mpaka nilipokuja kuweka nadhiri za daima. Basi baada ya kumaliza masomo ya teolojia mwaka 2020, niliomba kwenda kusoma kozi moja inaitwa Clinical Pastoral Education CPE pale Mwanza katika hospitali ya Bugando.
Nikarudi na baadaye nikapangiwa sasa mwaka wa uchungaji. Baada ya kumaliza teolojia, sisi tuna mwaka mzima mwaka wa uchungaji. Kwa nilipangiwa parokia Mtakatifu Rita wa Kashia Goba. Baadaye mwaka 2021 mwezi wa 7 tarehe 14 katika sikukuu ya Mtakatifu Kamili ndo niliweka nadhiri za daima, na kesho yake tarehe 15 basi nikapewa daraja ya ushemasi.
Mhm. Ushemasi.
Na basi kwa msaada wa Mungu tarehe 22 Januari mwaka 2022 nikapewa daraja la upadre katika parokia ya Mtakatifu Rita wa Kashia pale ambapo nilikuwa nafanya utume kama shemasi nikiwa kama frateli.
Mm. Mm. Ndio. Ndo ukapata pale daraja ya upadri.
Upadre ndio.
Mimi hapo nina swali dogo tu la kawaida sana. Baada ya kupata daraja ya upadri, najua siku ile kulikuwa na mambo mengi sana.
Ndio.
Hebu naomba uniambie tu matatu tu, simu zipi ambazo zilikufurahisha ulipopata pongezi toka kwao? Watu watatu tu, kama unakumbuka vizuri. Najua siku hiyo watu walituma pongezi nyingi, lakini kuna zile ambazo ukasema, ah, nani tena huyu, hata huyu yupo.
Watu walikuwa wengi.
Yani hali ambayo ukuamini kama pengine hata yule angeweza kunipongeza, kumbe kweli nimekuwa padri, kumbe sasa mimi ni padri.
Ya kwanza kabisa ilikuwa ni email kutoka Roma, makao makuu ya shirika, na unanipongeza kwamba hongera kwa kuwa padre.
Mm. Mhm.
Kwa kweli nilishtuka sana, kumbe hata wazee kule juu na mimi pia wananijua, wananikumbuka.
Mhm. Wananikumbuka, wanajua.
Okay, sawa, nikafurahi.
Mm.
Baadaye nikaona message pia ya paroko wangu Father Kamili ambaye wakati alikuwa likizo Uholanzi.
Mm.
Pia kweli nilifurahi kuona simu za hao wazee.
Mm.
Wala hao.
Mmoja bado, umebakiza mmoja.
Wala moja.
Bado mmoja, watatu.
Sikumbuki, simu zilikuwa nyingi kwa sababu siku nzima sikushika simu.
Ndio.
Kwa hiyo ilifika usiku ndo nikaja kuona hizo simu. Sasa zilikuwa message nyingi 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 nyingi, kila mtu hongera.
Mm. Nyingi nyingi nyingi. Na vipi hawa marafiki ambao tulikuwa nao huku Temeke tukashirikiana kuanzisha kaumoja ketu pale cha YCC, wengine tulikuwa nao Kibasira, walimu wakashiriki kutoa baraka, usiku ya upadri walikuwepo au ni watu ambao pia walipata taarifa na wakawa katika furaha pamoja nawe?
Ndio. Kimsingi kabisa walimu wangu hawakuniacha katika matukio yangu yote, walikuwepo walimu wa Kibasira, walimu wa Temeke Sekondari, hasa aliyekuwa mwalimu mkuu wa Temeke Sekondari anaitwa Madamu Eutropia Tarimo.
Mm. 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 Mm.
Kwa kweli huyu mama katika vitu ambavyo alifurahi, na yeye mwenyewe aliniambia, ninastaafu walimu, lakini ninajua sasa katika kipindi changu cha walimu nimetengeneza padre mmoja.
Mm.
Kwa sababu kwanza kwa historia ya darasa letu halikuwa zuri wakati wa mwalimu wake. Ilikuwa darasa ambalo lilikuwa ni watu wakorofi kama unavyojua, watoto ambao wanatokea Uswahilini, Temeke, Temeke, Temeke.
Mm. Temeke kule nyumbani kwetu, tukishasema Temeke, usiseme Uswahilini, Temeke tunaijua.
Kwa kweli lilimuumiza sana kichwa, na alipokuja kusikia kwamba nataka kuwa padre, baadaye nikiwa tayari seminari, nikiwa frateli, ndo nilimtafuta nikazungumza naye, akasema kwa kweli alifurahi, akasema mwanangu, mimi na wewe mpaka kieleweke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka siku ya upadirisho alikuwepo pale, alishuhudia kuanzia nadhiri za daima, ushemasi, mpaka upadirisho alikuwepo pale, alishuhudia pamoja na walimu wengine wa Temeke Sekondari na wa Kibasira.
Mm.
Kwa kweli hawakuniacha, watu walikuwepo na nilifurahi sana uwepo wao.
Mm. Uwepo wao. Mimi nami nafurahi kuona kwamba umefikia hapo ambapo alikuwa ni matamanio yako, lakini pia matamanio yetu sote ambao tuliona ni yako. Lakini tutoke hapo na tuone baada ya kuwa padre, hasa utume ulikuwa ni wapi? Maana majukumu ndio yanaanza na tunatumai shirika lilikuwa tayari lishajua wapi linaweza likakupeleka. Wewe wapi ambapo ulipelekwa baada ya kupewa daraja ya upadre?
Nakumbuka siku ile ile tu baada ya upadrisho, siku ile ile mwishoni, wakati wa matangazo na maneno ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ndiye aliyenipadrisha, akasema pale kwa matangazo kwamba tunashukuru shirika la Wakamiliani kwamba padre huyu mpya atabaki kufanya utume hapa hapa katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam.
Mm. Ruwaichi. Ndio. Mm.
Wakati hata mimi sikuambiwa kama nitafanya utume wapi, na akatangaza kwamba Padre Bwakila ataenda kufanya utume parokia Bikira Maria Salama ya Wagonjwa Muhimbili.
Mm. Mm.
Basi watu walifurahi na mimi nikamshukuru Mungu, Nimepata kazi na nimepata kituo cha kazi. Maana unaweza kupata ukawa una kazi hapo una kituo cha kufanya kazi.
Hauna kituo cha kazi.
Nikapata kituo cha kazi Muhimbili, nikafurahi, nikatumwa kuja kufanya tume hapa ambako niko sasa hivi.
Hiyo ni 2022.
2022.
Kwa sasa hivi ni tunaelekea miaka miwili, mwaka wa pili hapa Muhimbili.
Nakaribia mwaka wa pili. Ndio.
Lakini natumai katika huu mwaka mmoja ambao umeishi hapa Muhimbili, walau umeona mazingira ya Muhimbili, umeona hali ya Muhimbili.
Ndio.
Mimi moja tu nilikuwa natamani kulifahamu tangu ingie hapa Muhimbili, ni hali ya Ukristo ikoje tunapoizungumzia Muhimbili kama Muhimbili?
Kwanza nizungumzie nature, namna parokia Muhimbili ilivyo. Parokia Muhimbili waumini wake hapa ni wagonjwa na wanafunzi.
Wagonjwa wa mwili au wa roho.
Wagonjwa wote wa mwili, sana sana wa mwili, kwa sababu Muhimbili ni hospitali ya taifa, kwa hiyo wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo kwa asili yake kabisa ni parokia ya wagonjwa na wanafunzi. Kwa hiyo hali ya Ukristo nizungumzie kwa namna yake, kitu ambacho nimekishuhudia mpaka sasa, kwa kweli ni nzuri sana, kwa sababu mtu unafika mahali ambapo mtu anamtamani Mungu, anataka kukaa karibu na Mungu, imani iko juu kwa namna yake. Hata kwa hao wanafunzi iko vizuri. Hali ya Ukristo kwangu mimi iko vizuri.
Kwa vizuri. Na ushirikiano pia tunaona Muhimbili ni parokia ya kipekee kidogo, hasa katika mwingiliano wa kidini au mwingiliano wa kimadhehebu katika eneo la Muhimbili. Zamani historia inanionyesha ni kwamba lilikuwa ni kanisa moja ambalo madhehebu yote walikuwa wakipokezana katika kwa ibada. Lakini sasa hivi naona maendeleo yametokea kidogo, wametenga kidogo lile jengo, lakini nafikiri wapo ambao bado wanaendelea kushirikiana kwa pamoja katika swala la ibada. Huu mchangamano, wewe kama paroko hapa au kama padri ambaye unaongoza hapa, wewe umeuonaje ulipofika hapa?
Aha, asante sana. Hii kwanza nikwambie kitu. Mimi ni paroko msaidizi.
Bado ni paroko.
Bado ni paroko msaidizi. Nisije kasema paroko.
The state, paroko asija akatani, lakini bado ni paroko msaidizi.
Paroko msaidizi. Paroko. Mimi ni paroko msaidizi.
Sawa, ndio.
Paroko asije kasema tumepindua.
Ndio baba, sawa.
Kwa kweli ukiliona kanisa la Muhimbili lilivyo kwa nje linaonekana ni moja, lakini ukisogea karibu limegawanyika mara mbili. Kuna upande ambao tunatumia Katoliki na upande ambao tunatumia Lutheran na Anglikana. Kwa na kila watu wana ratiba zao, na sisi tuna ratiba yetu na wao wana ratiba yao, ratiba zao za ibada, jinsi ambavyo wao wenyewe wanajipanga. Kwa hiyo hakuna mwingiliano ule mkubwa sana kiasi kwamba labda mpaka wengine wanashindwa kufanya ibada, wao tunafahamiana. Isipokuwa mara moja kwa mwaka huwa tunakutana pamoja wakati wa adhimisho la misa takatifu lile la Dominika ya Matawi. Tuna utaratibu wa kuzunguka pamoja katika mazingira yetu ya Muhimbili, tukimshangilia Yesu mfalme anaingia Yerusalemu. Tunakutanika Wakristo wote ambao tunasali Muhimbili, manake sisi Catholic, wale Lutheran na Anglican. Mwishoni kwa baada ya sisi kumaliza misa, basi na wao wanakuja, tunafanya ibada fupi, alafu basi baadaye tunaanza maandamano ya kuzunguka katika maeneo yetu ya Muhimbili pamoja, na baadaye kufika kanisani tena na kuagana na kuendelea na safari. Kwa hiyo
Na hiyo inafanyika kwa Kristo Mfalme tu.
sikukuu ya Matawi, Dominika ya Matawi.
Dominika ya Matawi. Aha. Na sikukuu nyingi, Dominika ya Matawi ndio inatuunganisha Wakristo wote.
Ndio tunafanya. Wao pia wanakuja kwetu, tunafanya hivyo pamoja.
Na hizi nyingine ambazo zinatuunganisha sote, kila mmoja afanye kivyake, kama Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu kila mmoja anafanya kwake, Alhamisi Kuu, maadhimisho mengine yote. Hata hiyo matawi yenyewe wao pia wana taratibu zao za ibada ile ya matawi wanafanya kule.
Ndio.
Wakimaliza na sisi tumemaliza ile sehemu ya mwisho ya kubariki matawi, ndio wanakuja wanaungana na sisi, tunabariki kwa namna ya dhehebu letu Katoliki, na wao wanatii hilo, wanafuata hiyo. Basi baadaye tunaanza maandamano ya kumshangilia Yesu mfalme anaingia Yerusalemu pamoja. Kwa tunazunguka pamoja maeneo yote ya Muhimbili pamoja na hao ndugu zetu.
Nafikiri hapa nimepata historia kidogo vizuri, lakini kabla sijatoka eneo hili, labda nikwambie tu kidogo baba, katika uchunguzi wangu mdogo, unaniambia kwamba paroko wa Ananasi pale Kinondoni, yeye hupenda kujiita kwamba yeye ni padri wa waamini walei, lakini pia ni padri wa wafu.
Yeah.
Kutokana na mazingira yake pale. Nafikiri unajua mazingira ya Kinondoni pale makaburini.
Ndio, makaburi
Kwa hiyo anaongoza walei pamoja na wafu pale.
na wafu.
Lakini historia pia na research ndogo inanionyesha padri ambaye yuko hapa Muhimbili ndiye padri anayeongoza kuongoza misa nyingi sana za wafu. Sasa sijui ni kweli, na kama ni kweli labda wewe unajaribu kuniambia siku ambayo uliongoza ibada na ni misa nyingi za mazishi ilikuwa ni idadi ya marehemu wangapi kuwaombea hao? Maana mkamiliani wa mwisho kumhoji, sio wa mwisho katika kipindi, wa mwisho ambaye aliniambia idadi, alisema alifanikiwa kuendesha misa ya mazishi ya marehemu 8 kwa wakati mmoja.
Moja.
Nafikiri walikuwa ni padri nani wanamuita huyu padri?
Padre Moses Kiho.
Sio Kihoho, hapana, kuna yule yuko pale ya Yohana wa Mungu.
Padre Fidelis Mushi ambaye ndiye alikuwa paroko wa kwanza wa Muhimbili hapa.
Yes. Kabisa, yeye asema ashaikuwa na misa hiyo 8, kawapanga pale wote anawaombea kwa Mungu.
Ndio. Akipanga pale.
Hebu tuambie wewe.
Na mimi niseme kama paroko wana na sifa anavyoita yeye ni padre wa wazima na wafu, mimi ni padre wa wagonjwa waliokufani na waliokufa wenyewe.
Na wafu wewe.
Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira yetu ni hospitali, kwa hiyo wagonjwa wengine ndio hivyo, na wale ambao wako dakika ya mwisho kabisa, lakini hata wale waliokufa.
Ndio.
Na kwa experience yangu, misa ambayo nimefanya, katika misa ambazo nimeadhimisha nyingi ni misa hizo za wafu kwa kweli, hata niseme tu kweli misa za wafu. Lakini pia kuna siku nilishawahi kufanya wafu, misa ya wafu wakiwa marehemu watano.
Watano.
Watano. Napanga majeneza pale kanisani. Mpaka baada ya misa kuna Mkristo mmoja alikuja akaniambia, "Padre, ndio naishi maisha hivi?" Nikamwambia ndio. Akaniambia pole sana. Nakumbuka yule mama alinishika mkono akaniambia, "Padre, nenda hata ukanywe maji kwa kweli. Kama maisha yenyewe ndio haya, kama kila siku unaona maiti."
Haya.
Nikamwambia ndio maisha yetu, kwa sababu ni mimi ni padre wa wagonjwa waliokufani na waliokufa hivi. Kwa hiyo hao wote ni wa kwangu, siwezi kuwakimbia. Kwa hiyo nilipanga pale maiti majeneza matano. Kanisa siku ilikuwa limejaa, watu wamejaa ndani na nje. Kwa hiyo tukafanya hivyo.
Mungu azidi kutulinda, sababu mimi napenda kusema kwamba safari yangu ni yako na safari yangu mimi na wewe.
Hey. Ndio.
Kwa bado tunaendelea na hii safari ya kifo.
Ndio.
Tukitoka hapa Muhimbili, labda mimi nirudi kwako Baba Patrick Bwakila. Vipi ambavyo unahisi ni vipaji vyako ambavyo wewe binafsi unaona vinakusindikiza katika maisha haya ya wito?
Yeah. Yeah, kwa kweli kipaji changu ambacho sasa hivi nimebaki nacho, vingine nilikuwa navitumia, lakini sasa kutokana na mazingira mengine inabidi uweke pembeni kwanza. Sasa nimebaki
Kama kipi? Kabla hujanitajia hichi ambacho kimebaki, hebu tutajie ambavyo tumeviacha.
viacha kucheza mpira.
Nilijua. Nilijua nilipokuangalia tu nikahisi labda inawezekana namba 6 au 8, au nimekosea?
Lakini hapana, mimi wakati nacheza mpira nilikuwa namba 1 ama namba 5. Hizo ndo namba ambazo nimecheza. Hasa tukiwa shuleni nilikuwa namba 1, golikipa.
Ndio. 1 goalkeeper. Ana ambacho kimebaki sasa?
Katika vipaji vya kwanza nilivyoviacha, hiyo kucheza mpira, lakini pia ni mwigizaji mzuri tu.
Mpira? I say.
Niliwahi kuigiza sana, mwigizaji mzuri. Sasa hivi nimebaki na kuimba.
Kuimba.
Ikitokea kwenye masuala ya kuimba, namshukuru Mungu, sauti alinipatia ya kuimba. Sasa tunaendelea kuimba.
Basi hapa leo tumefika nyumbani. Mtangazaji naye ni mwimbaji. Kwa hiyo ni vema kabisa walau watazamaji wetu waweze kusikia sauti yako vizuri kwa ufasaha kama unavyosema.
Sauti ya aha.
Walau wimbo mmoja tu unaoupenda.
Wimbo moja naopenda.
Wowote.
Mimi napenda zile tenzi za zamani za Kikatoliki.
Tena.
Sasa kuna huu hapa unaimbwa: tukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo. Tukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo. Tukimpenda Mungu wetu kweli, tuanzie na nduguze. Audhie mmoja wao, mapendo ye si ya kweli.
Tukipenda wenzetu, kati yetu Mungu yupo. Inatosha, inatosha.
Kweli hiyo ya zamani, kwa sababu hata mimi nikikumbuka hiyo, watu walikuwa wanaimba hizo, wale mama walikuwa wanasali misa za asubuhi. Ukisali utaisikia hiyo kwenye nyimbo za nani za asubuhi zile, kwenye misa za asubuhi utawasikia tu wanaimba hiyo.
Zamani sana utasikia hiyo. Misa zile za asubuhi.
Hiyo zaeni matunda mema.
Zaina matunda mema. Kuna ile nyingine ambayo wanatumika sana wakati mwingine wakati wa Kwaresma. Mchunga wangu ameniandalia mema yote. Mchunga wangu ameniandalia mema yote. Bwana ndiye hizo.
Safi, nashukuru kweli, hapo umenithibitishia sasa, na hata watazamaji watakuwa wameridhika kweli.
Yeah.
Padri Bwakila hajatuacha vibaya sisi Waluguru, Wapogoro, Wandamba na wanani Wakaguru.
Yeah. Wakaguru, watu wa Morogoro, wa Morogoro.
Watu wa Morogoro tutakuwa tumebaki sasa, tuna imani kabisa tunda letu la upadri liko salama, bado kipaji kile cha kabila kinaendelea.
Yeah. Aha.
Ndio nature ya watu wa Morogoro.
Watu wa Morogoro kuimba ndio.
Kuimba ni kitu cha kawaida, ni asili yao.
Yeah.
Na tuangalie labda kwa upande mwingine, safari hii yote ambayo tumeiongelea hapa, historia nzima kamili, mimi natumai haikukamilika bila changamoto.
Ndio.
Kuna muda ulidhoofika, lakini Mungu akakutia nguvu.
Ndio.
Hebu tushirikishe walau zile ambazo tukizisikia nasi tutakapokutana nazo tuone ni kawaida kuendelea.
Kwa kweli hata mpaka nimefikia upadre si rahisi. Kuna nyakati ambazo nilikata tamaa kabisa, niliona mimi sitaki tena haya maisha, ukiondoa wakati ule wa shule ya msingi, lakini nikiwa kwenye malezi, hasa nikiwa wakati ule wanasoma falsafa kule Nairobi, Kenya. Nakumbuka mara tatu nilipaki nguo zangu kabisa, nikapaki kwenye begi kwamba mimi nataka kuondoka, niende kwa lecturer nikaombe nauli nirudi Tanzania.
Naondoka.
Mara tatu unalia. Sasa bahati nzuri Mungu huyu bwana, mimi nasemaga Mungu alikuwa na makusudi yake. Unapaki nguo ukiwa na nguvu zote. Ukimaliza kupaki nguo unabaki na maumivu yale, unalia, unalia kwa kwiki, unasema ngoja nijilaze. Unajikuta ukijilaza na usingizi na kupitia hapo hapo, siku mpya imeshapita. Unaamka, unanawa, unaendelea na maisha mengine. Baadaye unaanza kuchukua nguo moja moja kutoka kwenye begi unavaa. Ukimaliza unaenda kufua, urudishe tena kwenye begi. Mara tatu kwa kweli nilifikia hatua hiyo kwamba nirudi nyumbani.
Ndio.
Sababu kubwa ya kwanza, mazingira kwangu hayakuwa mazuri sana. Hasa nilipoenda mara ya kwanza kabisa Nairobi ni sehemu ambayo yenye baridi sana, na mimi nimetoka Dar es Salaam kwenye joto. Kwa hiyo kwa kweli mazingira yalikuwa magumu, baridi ile ilinitesa. Nilikuwa navaa masweta kiasi kwamba nilikuwa naonekana bonge la mtu, lakini bado hali ile kwa kweli haikuwa rafiki kwangu. Nilikata, nikasema mimi naondoka. Tatizo alikuwa mlezi wetu wakati ule akaniambia no, kuna wakati wa joto pia Nairobi inafanana na Dar es Salaam, bado subiri. Nikavumilia. Wakati mwingine hatukuelewana na mlezi. Mlezi unajua tunatoka kwenye familia ambazo ziko tofauti tofauti na background tofauti na mila na desturi tofauti.
Ndio.
Sasa wenzetu wa Kenya na sisi kidogo ni tofauti sana. Kwa kweli ilifika wakati nikaona hapana, siwezi. Changamoto zile na mlezi, lakini na wengine, basi hizo mara zote nilifikia kwa hivyo mpaka nimekuwa padre.
Oh.
Ndio maana siku ya upadre haikuwa rahisi hivyo. Ule usiku ulikuwa mzito sana. Ule usiku ulikuwa mzito sana.
Ndio.
Lakini wakati naingia kwa kweli nilijikuta tu ninalia, sielewi. Nimebeba nguo
Wakati ubeba nguo zako pale.
zangu, alafu baada ya kuinama altareni nikarudi kwenda kukaa. Nilikaa mahali ambako wamekaa wazazi. Nilijikuta tu ninalia, mama analia, familia huko nyuma nasikia tu kwamba watu wanalia. Baadaye nikasimulia kwamba watu fulani walikuwa wanalia. Kwa kweli haikuwa siku rahisi sana, sikuamini, lakini ikawa imekuwa hivyo. Kwa kuna changamoto hizo kabla ya kufikia upadre. Lakini hata sasa nimekuwa padre, kuna changamoto pia ambazo ningependa pia kuwashirikisha ndugu zangu ambao mnanitazama na kunisikiliza. Changamoto pia zipo za upadre. Changamoto ya kwanza kwangu ambayo nimeipata ni kutokueleweka na watu.
hususan ni ndugu, jamaa na marafiki na watu ambao ninakutana nao.
Mm.
Kutokueleweka kwamba padre hana kitu. Watu wanatazama kwamba padre una kitu,
Mm.
hasa upande wa uchumi, kwamba padre huwezi kutindikiwa.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba upadre, ukiwa padre Muhimbili, unakuhitaji ujitoe wewe mwenyewe na kila kitu ulicho nacho. Hata senti yako ile ya mwisho inabidi uitumie kwa ajili ya watu.
Sio Muhimbili tu, nafikiri katika maisha ya upadre lazima ujitoe mazingira ya hapa.
Na sana sijui katika maisha iko hivyo labda, lakini nizungumzie kwa mazingira yangu, kwa sababu mara kadhaa, mara zote, karibu kila siku unafikiwa na watu ambao pengine ni wagonjwa, ambao ndugu anauguza mgonjwa, anafika anakuambia, padre, tunadaiwa kiasi fulani ambacho ni kwa ajili ya kipimo ama kwa ajili ya matibabu, ama nimekosa hata nauli, padre, mimi sina hata hela ya kula, padre, sijui mtoto wangu sina pesa ya kumbadilisha, padre, sina mgonjwa pale anahitaji pesa ya kubadilisha lakini sina, padre, mimi sina mafuta ya kupaka. Hivyo vyote inafika wakati sina, na hata katika hazina ya parokia hatuna. Sasa ikifika wakati ukimwambia mtu anayekuja kuomba kwamba hauna, kwa kweli watu wanaondoka na huzuni sana. Mwingine analalamika anasema, mapadri wa siku hizi hamtoi vitu, lakini zamani tulikuwa tukienda kanisani tunapewa vitu.
Yeah. Mm.
Sasa hii mapadri vijana, kuna mtu alishakuniambia kabisa, sasa mapadri vijana mabaili kweli kweli, mnaenda tu kunywa hela, mnaenda kunywa pombe, hamtaki kutugawia waamini hela. Kwa kweli siku nilijisikia vibaya mno.
Ndio.
Nikasema na ndio changamoto kubwa ambayo ninaipata kwenye upadre, kwamba sieleweki, kwamba mimi ni maskini, kwamba sina hela, sina kitu cha kumpatia mtu kwa wakati ule. Hata kwa ndugu, jamaa, marafiki, wakati mwingine mtu akupigia simu, padre, tunaomba hiki na hiki tusaidie. Tunaambia ndugu zangu saizi sina. Wanasema mchoyo, asaidie ndugu. Lakini ukweli ni kwamba sina. Inafika wakati huna, yani huna. Sasa ninaumia zaidi kwamba ninapokosa kitu. Kwa kweli hii ni changamoto ya kwangu binafsi. Ninapokosa kitu cha kumsaidia mtu huwa ninaumia sana. Hasa hawa ambao wako hospitalini, ambao wanateseka hapo hospitalini. Huwa ninaumia kwa sababu ninajua ninaonana nao kila siku wakiwa kwenye mahangaiko. Jaribu kufikiria, mmoja ni mgonjwa, hana hela ya kwa ajili ya kipimo, ama hana hela ya matibabu, hana hata nguo ya kubadilisha, hana hata mafuta ya kupaka. Anakuja parokiani na sisi parokia hatuna kitu cha kumpa kwa sababu ndio asili yetu ikovyo. Hata ukisema sadaka ile ya Dominika haiwezi kutosheleza, hata ukitoa yote haiwezi kutosheleza. Kwa hiyo basi ile changamoto kubwa ambayo ninaipata ndio hiyo ya kutokueleweka na watu kwamba upadre ni kwa ajili ya huduma kwanza ya kiroho na kisaikolojia, hata ya kimwili pale inapowezekana, na kiuchumi pale inapowezekana. Lakini watu wanatazama, wengi wanatazama kwamba upadre ni financial sponsor, kwamba ukiwa padre wewe utakuwa financial sponsor wa watu wengine. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo ninaipitia hapa katika utume wangu kama padre, hasa hapa Muhimbili.
Na licha ya changamoto, lakini nafikiri hii ni nafasi nzuri sana ya kuzungumza na vijana wa Temeke kuzungumza na sisi vijana ambao tuko mtaani huko tunaofikiria kwamba nikihitaji kuwa padri lazima nikasome seminari, ila wewe ni tunda lenye ishara wazi ya kwamba haijalishi mazingira, ila hamu yako inaweza ikakuambia tu ni muda gani sahihi wa kuitika wito.
Yeah.
Kwa hebu ongea na vijana hawa ambao wanaendelea kuteseka huko, ongea nao vizuri, waambie wafanyeje kama wakisikia hiyo hali ya wito iko ndani yao, na kama wanataka kujiunga na shirika hili pia waambie shirika linahitaji nini.
Yeah. Aha.
Ndio.
Sasa ninapendaga kuambiaga watu, na katika speech ambayo nilisema siku ya upadrisho wangu, kati ya maneno ambayo nilizungumza, nilikoti maneno ya Mtume Petro ambayo aliyazungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nadhani sura ya 10, kwamba Mungu hana upendeleo kabisa.
Ndio. Mm.
Mimi ninaamini Mungu hana upendeleo kwa sababu nikiangalia maisha yangu na hapa nilipo, Mungu hana upendeleo.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, nikualike kwamba utambue kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu anaita wote. Sio lazima wewe umesoma seminari, umesoma wapi. Na bahati nzuri zaidi, mimi kwa sasa ndiye mkurugenzi wa miito wa shirika la Wakamiliani.
Wamefika nyumbani.
Kwa hivyo
Ehe.
usiogope, njoo.
Mm.
Umemaliza kidato cha 6, umefaulu vizuri kabisa, njoo, sisi tunapokea.
Mm.
Lakini hata yule ambaye amemaliza kidato cha 4, na amefanya diploma na amefaulu vizuri kabisa kwenye diploma yako, basi ninakualika karibu ujiunge na sisi Wakamiliani. Tunapokea na hata mashirika mengine pia yanapokea kwa namna hiyo hiyo. Kwa sababu mimi pia ni ukiondoa kwamba ni mkurugenzi wa miito wa shirika la Wakamiliani, lakini pia ni katibu mkuu wa umoja wa wakurugenzi wa miito wa mashirika ya kitawa ya kiume Tanzania.
Oh.
Kwa hivyo basi nikualike kijana mwenzangu, mimi bado kijana kama wewe tu, karibu sana, hujachelewa. Mungu anatuita kila wakati na kila mahali. Karibu ujiunge na shirika lolote lile la kitawa. Mungu bado anakuita, haujachelewa. Wewe umemaliza na umefanya vizuri tu masomo yako yale ya awali, kwamba umemaliza kidato cha sita umefaulu vizuri, au umesoma chuo kikuu umefaulu vizuri, basi unaalikwa uweze kujiunga na kumtumikia Mwenyezi Mungu kama mtawa, kama padre, kama brother katika shirika lolote lile. Hata kama na ninyi wadada pia, mashirika ya masista pia yako mengi yanapokea, bado hujachelewa. Wewe kutana tu na wakurugenzi wa miito wa mashirika hayo ya kitawa, watawapa mwongozo ni namna gani wanapokea. Usiogope, usihofu, wala hujachelewa. Karibu, nafasi bado ipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu hana upendeleo. Mungu anamuita kila mmoja kwa namna yake jinsi alivyo.
Asante sana baba, mimi nakushukuru kwa hamasa hiyo kwa watu ambao wanasikia hamu ya wito ndani yao, lakini nakushukuru kwa nafasi ambayo tumepata kusikia mengi kuhusiana na safari hii ya wito ambao wewe ulianza na mpaka umetimiza. Lakini sasa nikukaribishe utufungie kipindi chetu kwa sala, kisha nitawaaga watazamaji wetu.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu,
Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
baraka
Amina. Bwana awe nanyi,
na awe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina. Naam, nikushukuru mpenzi mtazamaji wa Jugo Media Injili Kiganjani Mwako, ambaye uliambatana nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hata hapa tunapofikia tamati ya kipindi hiki siku ya leo. Nikukumbushe, nilikuwa hapa Upanga, lakini ni karibu kidogo na parokia ya Muhimbili ambao wanaita parokia ya Bikira Maria Salama ya Wagonjwa. Na kweli nimeona ile salama ya mama bado iko katika mazingira haya. Niwashukuru wale ambao walikuwa nyuma ya kamera kuhakikisha basi yote yanafanikiwa. Nimshukuru Asa Stewart ambaye ndiye alikuwa anahakikisha basi tunatokea katika ubora, lakini pia pembeni yake Regan Chinolo kwa usaidizi wa kuhakikisha basi vifaa vyote vinakaa sawa. Na mimi ni Daniel Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji. Na kabla sijamaliza, nikushauri tu kitu kimoja. Ukimwona mwanao yuko bize, anachezea chezea vitu fulani, vifuatilie vizuri sana. Ikiwa ni kisoda ambacho ndani kina ile ganda akakitoa toa na kiweka hivi juu, hebu angalia seminari gani unaweza ukampeleka. Hilo lilikuwa ni chimbuko tu la Padri Patrick Bwakila. Na leo nakuaga nikikwambia endelea kutafakari wito wako. Asante sana.